Allah subhanahu wa ta'ala amebainisha makemeo makali ya adhabu ya wale ambao wataamiliana na muamala wa arriba, na hili linajulisha wazi kuwa arriba kabiratun min kabairi dhunub, ni dhambi kubwa miongoni mwa madhambi makubwa, tena katika yale yenye kuangamiza, kwa sababu madhambi makubwa pia yanatofautiana. Kwa katika yale yenye kuangamiza, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni mtu kuamiliana na dhambi hili la arriba. Lakini pamoja na makemeo haya makubwa yaliyokuja ndani ya Qur'an na ndani ya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, bado kuna Waislamu wengi zama hizi wanaamiliana na muamala huu wa riba katika nyanja mbalimbali na katika sehemu mbalimbali, iwe katika biashara au ima katika mikopo au katika kila nyanja, basi mtu hajali kuamiliana na muamala wa riba, pamoja ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekemea, ametahadharisha tahadhari iliyokuwa kubwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala kamlaani mwenye kuamiliana na muamala wa riba. Pamoja na yote hayo, bado Waislamu wengi wanaamiliana bila kujali na muamala huu wa riba, kwa sababu watu wako mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, watu wako mbali na kujishughulisha na kujua yale yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu akayapupia, na mtu akajua yale ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wake aliyemuumba, akayaepuka. Hii ndiyo sababu, kwa sababu watu wengi wanashindwa kujishughulisha na dini yao, wameghafilika na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikawa mtu hajali kuyaendea yale ambayo yanamchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, muda wa kuwa ndani yake kuna maslahi yake ya kidunia. Tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala tusalimishe